Ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama, tafiti zinaonyesha kuwa kundi la vijana wengi wao hawaelewi kabisa lugha zao za asili, ambapo kukua kwa utandawazi na miji kunatajwa kama miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana hawa kushindwa kuelewa lugha zao za asili. Licha ya ulimwengu kukadiriwa kuwa na takriban lugha mama 6,000, lakini tafiti zinaonyesha ni asilimia 40 tu ya watu duniani hawana fursa ya kupata elimu kupitia lugha wanazozungumza, ambapo katika baadhi ya nchi takwimu hizi zinaweza kuongezeka hadi kufikia asilimia 90. Taarifa ya Maria Okoche inaangazia siku hii ya lugha mama inayoadhimishwa kila ifikapo Februari 21, yani siku ya leo ya kila mwaka.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, dunia inatajwa kuwa na lugha mama takriban 6,000 zikiwa ni nyenzo muhimu ya mawasiliano, lakini pia kama njia ya kuhifadhi maarifa, mila na urithi wa utamaduni baina ya kizazi kimoja na kizazi kingine. Uwepo wa siku ya lugha mama ni fursa ya kutafakari juu ya mchango wa lugha zetu za asili katika kuunda jamii zenye utambulisho wa utamaduni, bila kusahau haki ya msingi ya kuzungumza na kuelezea hisia na mawazo. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa vijana wengi hawajui kuzungumza lugha zao katika maeneo mengi. Je, shida ni nini?
Wafundishi vijana wao kikabila au unatokea wamewalea kwenye mazingira tofauti, inakuwa mtu kalelewa mjini au vijijini. Wazazi lugha yao mara nyingi huwa hawaongei, kwa watoto wanakuwa wanajua Kiswahili, Kiingereza, kwa ndio huwa inatokea hivyo. Lolagi kasi la kikeke.
Kwa sababu wengine wengi, wengi sana wamezaliwa mjini. Hasa kwenda nyumbani naenda mara moja na kurudi, au kusalimia tu na kurudi. Sasa inakuwa ngumu sana kuzungumza lugha ya huku nyumbani, kwa sababu maisha yao yote yapo mjini. Ndio maana hiyo ndio sababu kubwa.
Mimi mwenyewe Kinyakyusa sijui, sielewi, unajua.
Labda mjini ndo wazazi wake labda wameshindwa kumpeleka kijijini kwao kujifunza, ndo labda inaweza kawa hivyo, lakini mimi kwangu sioni kama kuna nani hapo, kuna changamoto. Abana bone mbasa mutegesheri kasi lya kikeke ukweme Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ni kwa sababu tuko mjini, kila mtu amekuja mjini na lugha yake, kwani ni lazima kuongea Kiswahili, kuongea kama lugha mama zetu inakuwa ni changamoto sana. Suleke kulaba ikasi la kikeke kila siku jioni saa 12 kamili.
Itakumbukwa mnamo mwaka 1952 yaliibuka maandamano ya kupinga lugha ya Kibengali nchini Bangladesh, ambako wanafunzi na wanaharakati walipinga kutambuliwa kwa lugha yao kama moja ya lugha rasmi za Pakistani. Tangu mwaka 1999, siku ya kimataifa ya lugha ya mama huadhimishwa kote ulimwenguni ili kukuza utofauti wa lugha na ufasaha wa lugha mbalimbali. Katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, lugha mama zinakabiliwa na changamoto nyingi zinazochangia kufifia kwake. Miongoni mwa sababu kuu ni pamoja na utandawazi, maendeleo ya teknolojia, ambako lugha zenye nguvu kiuchumi kama Kiingereza zimeenea zaidi. Elimu na sera za lugha pia zimeathiri matumizi ya lugha mama, kwani lugha za kigeni hutumiwa kama lugha za kufundishia. Uhamiaji wa vijijini kwenda mijini umesababisha watu kuacha lugha zao za asili, huku ukosefu wa nyenzo za kujifunzia na kukifanya kizazi kipya kushindwa kuendeleza lugha hizo. Barani Afrika kuna zaidi ya lugha 2,000 zikionyesha utajiri wa utamaduni. Lugha mama zinazotajwa kuwa na umaarufu ni pamoja na Kiswahili kama lugha ya Kibantu inayozungumzwa zaidi na watu milioni 100 katika nchi za Afrika Mashariki. Hausa, lugha inayozungumzwa na takribani watu milioni 50 hasa nchini Nigeria, Niger na Ghana. Yoruba pia inazungumzwa na zaidi ya watu milioni 20 hasa nchini Nigeria na Benin. Zulu, lugha inayozungumzwa na zaidi ya watu milioni 12 nchini Afrika Kusini. Kwa upande wa Tanzania kuna zaidi ya makabila 120, kila mmoja na lugha yake. Licha ya wingi wa lugha hizi, Kiswahili ni lugha ya taifa na mawasiliano, lakini matumizi yake yameathiri lugha za asili ambazo zinazopotea polepole kwa kutotumika rasmi. Shirika la UNESCO linataja pia asilimia 40 ya watu duniani hawana fursa ya kupata elimu kupitia lugha wanayozungumza, ambapo katika baadhi ya nchi takwimu hizi zinaweza kuongezeka hadi zaidi kufikia asilimia 90. Je, unaamini kwamba utunzaji wa lugha za asili unaweza kuimarisha utambulisho wetu?
Na kuchangia maendeleo ya jamii. Maria Okotia, Kasra Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Maria Okotia kwa taarifa hiyo ya kina kabisa kuhusiana na lugha mama. Hapa studioni tunaungana na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mlimani na yeye ni mtaalamu wa masuala ya lugha Dr. Elizabeth Gwajima katika kuangazia kinagaubaga suala hili la lugha mama. Karibu sana Dokta.
Asante sana, nashukuru.
Kabla hatujakwenda kwenye lugha mama, kuna maneno mawili yanachanganya. Lugha mama na lugha ya kwanza. Tofauti yake ni nini?
Yeah. Lugha mama na lugha ya kwanza wakati mwingine vinachukuliwa kama ni kitu kimoja. Lugha mama kama jina lilivyo. Kwa mfano unavyoambiwa your motherland, nchi yako asili ya mamako ni nani? Ni Tanzania.
Mhm.
Yaani ni kule asili yako, kule ambako umezaliwa. Lakini inawezekana wewe umezaliwa tu nchi nyingine, Kenya, Marekani, wapi, lakini nchi yako mama ni Tanzania.
Mhm.
Vivyo hivyo na lugha.
Aha.
Lugha pia kuna lugha mama ambayo ile ni asili yako. Ndio unasema wewe lugha mama yako ni nini? Kikaguru ambacho kiko Morogoro, wilaya ya Kilosa, Kigogo kiko Dodoma, Kisukuma, Sukuma wapi?
Aha. Mm. Mm.
Mwanza, lugha mama yako.
Mm.
Lakini kuna lugha ya kwanza ile ambayo wewe umejifunza ya kwanza kabisa. Kwa hiyo inawezekana wewe asili yako ni Morogoro, lakini ulizaliwa kule, uliko kuja kujifunza lugha kwa mara ya kwanza ni sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaenda kujifunza lugha nyingine labda ambayo ndio inakuwa ya kwanza.
Mm.
Sasa kwenye Kiingereza wao wanajua kutofautisha first language, mother tongue, au native language, wengine wanasema local language, lugha ya asili hivyo.
Mm. Ehe. Mm. Lugha ya asili. Mm.
Lakini kwa Kiswahili ndio, lakini na yeye hata Kiswahili kinaelezea vizuri kabisa lugha mama, maanake asili yako, lugha yako ya asili.
Mm. Mm.
Lakini lugha ya kwanza kama ambavyo pia inajieleza hivyo, lugha ya kwanza ni lugha ile ambayo ulijifunza ya kwanza kabisa.
Aha. Kwa hiyo Sarakike yeye ni Mmeru, anaweza kuwa labda alizaliwa Dar es Salaam kwenye maisha yale ya magari ya njano, akajifunza Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo lugha mama yake ni Kimeru, lakini lugha yake ya kwanza ni Kiingereza.
Ndio.
Aha.
Yes. Kwa hiyo hata lugha mama yake anaweza asiwe anaijua kama hakuwa ameishi kule kwenye hiyo lugha, asili ya hiyo lugha.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini ile lugha ambayo anajifunza ya kwanza kabisa, ile tunasema ndo lugha ya kwanza, ndo lugha yake ya kwanza.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa tafsiri ambayo watu wengi wanaijua, wanasema lugha yako ya asili ndio ile ile ya kwanza. Lugha yako ya kwanza ndio ile ya asili, lugha mama.
Mm.
Japokuwa tukienda kwa kitaalamu unakuta kuna tofauti.
Aha.
Yeah.
Dokta, wewe lugha ya mama yako ni ipi?
Mimi lugha ya mamangu inaitwa Kikaguru.
Mhm.
Ni lugha kabila dogo liko mkoa wa Morogoro na liko mpakani wa Morogoro na Dodoma.
Mm. Mhm.
Liko wilaya ya Gairo kama huwa mnasikia.
Ndio. Kuna Gairo Festival tutakuwa kule Jumamosi.
Oh wow, nitawasindikiza.
Mm. Karibu sana. Tutafurahi.
Kwa hiyo imetoka Gairo kwenda hadi Dodoma. Kwa hiyo katikati ya Gairo na Dodoma, kwa hiyo utakuta Wakaguru wako Dodoma, Wakaguru wako Morogoro, lakini asili yao ni Morogoro.
Ah. Tusalimie basi kwa lugha ya mama yako.
Bahoni.
Ah, hapo nimesikia honi tu.
Bahoni. Bahoni. Sasa ninyi hatujaonana, na wasalimia bahoni.
Ah, kitambo. Ah.
Kwa maana ya kwamba yani hamjambo, lakini hamjambo sio kwamba tumekutana asubuhi, tulionana jana.
Mm. Mm. Mm.
Hamjambo kwa maana kwamba ninyi hatujaonana, bahoni, au hata kama tulionana lakini tumeonana kwa muda mrefu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nasalimia bahoni.
Ah. Okay.
Ehe, hiyo ndio lugha yangu. Sasa hamjaniambia kwamba mnaitikiaje?
Ndio tunaitikiaje sasa?
Semeni aswanu.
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 Mm.
Sasa huwa tunaunganisha, unasema aswanu nyenye. Yaani unaitikia kwamba nikisema bahoni unasema aswanu, manake tuko salama na wewe.
Aswanu. Na wewe.
Ehe, kwa hiyo inaunganishwa aswanu nyenye, na mimi naitikia aswanu.
Ah. Mm. Aha.
Kwa nini vijana wengi sasa hivi hawajui lugha zao mama?
Kuna sababu nyingi sana.
Mm.
Lugha mama, kwa sababu ya kukua kwa miji, lugha mama inakuwa haijulikani kwa vijana wengi. Vijana wengi wanaondoka kwenye asili zao, au anazaliwa Katika familia ambayo hawana lugha mama moja.
Kabisa.
Siku hizi hayo mambo yamezidi sana. Zamani ilikuwa watu wanaoana tu, walioko mkoa huo wanaoana hao hao, tena ilikuwa hairuhusiwi labda ukaoe kwenye kabila lingine.
Dokta, tunaruka Iringa sehemu gani? Dokta ametuambia mpaka kule chimbuko la kwao kwao kule.
Imani Ipamba Tosa.
Tulia Treza, sio zamu yako. Twende ehe.
Natokea Ipamba Tosa Maganga.
Tosa Maganga kwetu kabisa kule.
Ipamba Tosa Maganga. Du.
Mimi nimesoma Gangilonga. Unasemaje unasikiliza Kasri la Kikeke kwa Kihehe?
Nataka kuniaibisha.
Lazima tusikie hiyo kwa
Mbona unaondoka Jesse?
Naendelea na kazi yangu.
Dokta, unaona vijana wengi hawajui lugha mama zao. Yaani anakwambia tu kwamba akishajua ile salamu kamaliza.
Kamwene kamaliza.
Ulikuwa sasa unatujibu hilo swali Dr. Elizabeth, kwa nini?
Yeah. Familia sasa hivi wana lugha tofauti. Baba ana lugha tofauti, mama lugha tofauti. Kwa hiyo baba ana lugha mama yake, mama ana lugha mama yake. Wanapokutana wanatafuta lugha kati ambayo ya kuwasiliana na watoto ili waelewane. Kwa hiyo unakuta Kiswahili mara nyingi kwa sisi wa Tanzania Kiswahili ndio kinaingia hapo kati. Lakini bado hata kama baba na mama wana lugha mama moja, kuna mazingira mfano ya mjini haya, hizi lugha zinakuwa kama haziongelewi kabisa. Hata huko nyumbani Kiswahili kinachukua nafasi yake, kinachukua mkondo wake.
Dokta, mimi hilo ndo lilikuwa swali langu linalofuata kwamba napata mkanganyiko. Lugha mama unasema ni ile lugha yako ya asili, lakini mtu anazaliwa kutokana na muunganiko wa baba na mama, na wote wana lugha mama zao.
Ndio.
Sasa mtoto anafuata lugha mama ya mama au ya baba? Japo makabila tunajua tunafuata kabila la baba.
Baba na jina lako la ubini wako unachukua wa baba.
Lakini kuna wale ambao wanachukua ubini wa mama zao.
Ndio, yapo makabila machache hapa Tanzania, unachukua mfano wa Kwere.
Wachache.
Yeah. Lugha mama haimaanishi tu ile mama yako wewe. Inamaanisha lugha ya asili yako. Kwa hiyo kama ni lugha tofauti baba na mama, lugha mama yako wewe zinaweza zikawa mbili.
Kwa hiyo kama
Lugha mama zako zinaweza zikawa mbili, kwa maana ya kwamba una Kisukuma, una na Kikaguru, una Kigogo na Kimeru. Lugha mama zako ni mbili.
Mimi ni Muhehe, babangu ni Muhehe, mamangu ni Mbena. Ni lugha ambazo zinaendana.
Zinaenda.
Wakati najifunza, mimi nimejifunza lugha ya mama yangu nikiwa nimeshamaliza form 4 kabisa, kidato cha 4 ndo nilipata shauku ya kujifunza. Sasa nikajifunza vyote, Kihehe na Kibena. Sio kwa sababu niliweka muda sana, lakini ni lugha ambazo zinakaribiana, maneno yake ni kama yanaendana.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa unakuta mwingine ndo ameolewa Mnyakyusa na Muhehe.
Inakuwa tofauti sana.
Sasa hapo si mkanganyiko, manake inabidi ujifunze sasa lugha nne: Kinyakyusa, Kihehe, Kiswahili, bado Kiingereza ambayo ndo lugha ya darasani.
Wakati unakuwa kwenye hiyo familia ya baba Muhehe na mama Mbena, lugha gani mlikuwa mnaongea kwenye familia? Umekuta lugha gani inaongelewa?
Familia nyingi umesema Kiswahili.
Ya kwako wewe ni Kiswahili pia. Umekuta ni Kiswahili.
Ndio.
Ni katokea vipi sasa ukajifunza hizo mbili?
Mimi niliamua mwenyewe.
Ulifanya juhudi?
Yaani nilivyomaliza kidato cha 4 niliamua mwenyewe kwamba nataka kujifunza lugha ya asili.
Sawa, ulifanya juhudi, lakini pia kuna wale watu wanaokuzunguka kwenye ile jamii ambayo umezaliwa. Mara nyingi lugha mama inakuwa inaongelewa na watu wengi kwenye ile jamii uliopo wewe. Kama ni Kihehe au kama ni hicho Kibena, unakuta watu wote.
Kweli.
Kwa mfano mnaenda wapi? Kanisani, kitu gani mnaongea? Mnapoenda shule, ile shule ya msingi, mnaenda shuleni mnaongea lugha gani?
Watoto unaocheza nao wa majirani wana
Mnacheza kule kijijini, watu wanaenda kutafuta maji, kuni, wanaenda kutafuta kuni mbali. Lugha gani ambayo mnatembea mnaongea? Kama kuna huo mkanganyiko, then mnajikuta mko kwenye Kiswahili.
Kabisa, kwa sababu unakuta ukienda kama vijijini ni ile lugha ya asili ya pale na Kiswahili.
Ndio, ndio.
Kwa ambaye hajui ile lugha mama ama ya asili ya pale atazungumza Kiswahili.
Ndio.
Lakini tukiwa kweli, ukienda shule, kwa mfano shule za msingi ambazo wengi ndo tumesoma vijijini kwetu, mnakatazwa kuongea ile lugha ya asili, unaambiwa shuleni ni Kiswahili na Kiingereza.
Ndio.
Hii sio sababu mojawapo ya kuua hizi lugha za asili?
Zinakufa sana kwa ajili hiyo, na tena ni mateso. Kwa sababu mtoto amezaliwa, unajua lugha ni zawadi. Yaani wewe haujapanga uzaliwe na baba Mbena na mama Mhehe, wewe umejikuta umezaliwa kwenye hiyo familia na unaikuta lugha iko pale. Kwa hiyo ni zawadi ambayo umepewa na Mungu.
Zawadi ambayo ni lugha. Hujapanga wewe uko katika lugha hiyo. Sasa unapozuiliwa kuongea ile lugha ni mateso kwanza, kwa sababu ile ndio lugha ambayo wewe una uwezo wa kuwasiliana. Lugha ni mawasiliano, ni nyenzo ya kuwasiliana. Kwa hiyo kama unapata marufuku katika kutumia lugha ambayo una uwezo nayo, tayari unateseka. Na ndio maana unakuta watoto wengi kwenye hizo shule za vijijini ambao sisi tumesoma kule, watoto wengi sasa wanabaki kukaa kimya darasani kwa sababu Kiswahili hakijui.
Kabisa.
Kwa hiyo anatamani aongee hicho Kigogo ambacho anakielewa vizuri, na ukimuuliza kwa Kigogo, kwa Kibena chake, kwa Kihehe chake, kwa Kimeru chake, anaweza kaongea vizuri sana, akajieleza vizuri kabisa. Lakini ukishamleta anakuelewa vizuri na anaweza akajieleza, kwa sababu kuna mwanalugha mmoja anaitwa Chris Crawford alisema, unajua hata system ya mawazo yako imetengenezwa sasa katika lugha yako, kwa sababu hiyo lugha mama ndio ambayo umezaliwa, umejifunza hiyo, unaiongea hiyo, na kuwaza kwako unawaza kwa lugha hiyo.
Kwa sababu pia anakuelewa vizuri.
Sasa imagine mwalimu anakwambia, haya tuelezee utafanyaje utakapokuwa labda mwanasheria na nijieleze. Yule mtoto anaweza kajieleza vizuri kama ukimwambia kwa lugha yake, atajieleza, atakupa na mifano, lakini ukimwambia kwa Kiswahili anakwama. Bado hapo tunatoka hapo kwenye shule ya msingi, mtoto amepata shida sana kujifunza kile Kiswahili, yule wa kijijini. Ghafla anaenda sekondari,
Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza. Yaani ameacha ile lugha mama yake, ame struggle struggle na ile Kiswahili, ameiweza sasa, anamaliza darasa la 7, anaingia sekondari, anakutana na Kiingereza. What is your name? Anamwangalia mwalimu.
Kuna shule nyingine zinaenda mbali zinafundisha na Kifaransa, Kijerumani.
Tena sasa hivi Viarabu, Kiarabu kipo huko, Kichina kipo, Kijerumani.
Na bahati mbaya sijui kwa nini sasa hivi inaonekana kama ushamba kuongea lugha mama, hasa kwa huko mashuleni huko.
Kabisa.
Yani mtoto akiwa haelewi Kiswahili hata walimu wanamchapa na wenzake wanamcheka kama ni mshamba, kama ni wa kijijini, kwa sababu hajaijua tu ile lugha ya Kiswahili au anaongea lugha hiyo, lugha mama tunaita lugha ya kabila. Hii pia ndo inamfanya mtoto ajilazimishe sana kujua Kiswahili kwa haraka kwa kuogopa kuonekana yeye ni mshamba.
Na viboko pia anaogopa.
Na sijui kwa nini imekuwa hivi.
Mjadala wa lugha ni mrefu.
Ni mrefu sana. Na huo ushamba ndo hizo labels ambazo watu wanapewa, kwa hiyo zinawafanya pia wadidimie, hata wasipende kujifunza hizo lugha, kwa sababu anaona atachekwa tu, ataambiwa wewe ni mkabila, unaongea kikabila, na utaona kwamba ni ushamba, kwa sababu watu ndivyo wanavyokuambia kwamba wewe ni mshamba, haujui kuongea. Ni kama sasa hivi labda nyinyi kizazi chenu kama hauongee Kiingereza unaonekanaje?
What?
Au hata kidogo wewe unaongea unachanganya na Kiingereza, hata kama unaongea na Kiswahili lakini na Kiingereza kidogo ukiweke pale ndio unaonekana kama ni wa kisasa.
Kabisa. Dokta, tuangalie sasa kabisa siku ya leo. Nadhani wote tunakubaliana kwamba maendeleo ya teknolojia, mwingiliano wa watu umeathiri hizi lugha mama kwa kiasi kikubwa sana. Tufanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba hata kama mtu anajifunza lugha ya kwanza, ya pili na ya tatu hasahau ile lugha mama?
Kuna miongozo ambayo pia si vibaya tukitaja kwamba nayo inaturudisha nyuma. Miongozo katika ngazi za juu za nchi, serikalini, tuna sera ya elimu. Tuna sera ya utamaduni ambazo zinatuongoza pia katika kufundisha na kufundishwa, kufundisha na kufundishia. Sasa kwa mfano, sijui kama mnaelewa kwamba sasa hivi tuna sera ya elimu ya mwaka 2014, lakini imetengenezwa tena, imeboreshwa kwa mwaka 2023, ambayo yenyewe inasema Kiswahili kitumike kufundishia kwenye ngazi hii ya chini hadi sekondari. Kwa mtaala mpya sasa hivi mwanafunzi atasoma shule ya msingi aende hadi form 4. Yaani hiyo ndo elimu ambayo itakuwa sasa ni msingi kwamba ni lazima mwanafunzi afikie hapo, sio tena kuishia darasa la 6 ambayo ni 6 sasa hivi itaishia la 6.
Darasa la 7. Ndio la 6.
Lakini bado tunaambiwa Kiswahili kitumike, hiyo iko kwenye sera. Lakini je, tukija kwenye mashule kinatumika kweli Kiswahili? Tunaambiwa Kiingereza ndio kiwe lugha ya kufundishia hasa sekondari. Kwa nini? Kwa sababu utandawazi, maendeleo ya sayansi na teknolojia yanahitaji lugha za kimataifa. Mawasiliano yetu na nchi za kimataifa tunatakiwa tujue lugha za kimataifa. Kwa hiyo tufanyeje? Ni sera zisisitize kwamba tutatumia lugha yetu.
Lakini kutumia lugha yetu haina maana kwamba hatutajua hizi lugha za kimataifa. Lugha za kimataifa zitafundishwa kama somo. Na ndivyo ambavyo sera inasema, lakini sasa utekelezaji nao ufuate ile sera ya elimu. Tufundishe kwa lugha ambayo watoto wetu wanaielewa vizuri, wanaweza wakajieleza vizuri, wanaweza wakafanya vizuri kwa kutumia lugha ambayo wanaijua zaidi. Lakini hizo lugha nyingine ambazo tunataka tujifunze hizo kimataifa kwa ajili ya utandawazi na mawasiliano ya kimataifa, sawa, tutajifunza kama somo.
Aha. Dokta, ukitazama lugha mama kwa watu wengi ni zile lugha za makabila na ambazo kabisa hatuwezi kuweka kwa sababu sasa Tanzania tuna makabila zaidi ya 200.
Ndio.
Ukisema kila lugha mama ifundishwe tutakuwa sasa tunapotea kabisa. Tunafanya nini kuhakikisha kwamba vizazi vyetu vinafahamu na kuenzi na kuziona kabisa pia hizi lugha zao za nyumbani kabisa za makabila ni sehemu ya utamaduni na waone fahari labda hata kuzizungumza?
Kwanza unafikiri kuwa na lugha nyingi ni faida au ni hasara?
Nadhani vyote vyote. Kwa sababu inaweza kuwa faida na hasara, kwa sababu faida mojawapo ni kwamba inakutambulisha wewe unatoka wapi na nini, lakini inapokuja kwenye swala la usawa ama ile uniformity hasa kwenye maeneo ya elimu na nini, na hizi lugha zinazungumzwa kimikoa, kikabila, kidogo inakuwa ngumu kupata kile kitu ambacho kinawaunganisha pamoja.
Inaweza ikawa faida, inaweza ikawa hasara. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inaweza kuwa lugha gongana. Kwa hiyo unaweza kusema ni, lakini pia ni nzuri kutambulisha kwamba utamaduni huyu anatoka huku, huyu anatoka kule. Lakini kwa maana ya kwamba kufanya watu wote mzungumze lugha moja na mwe kwenye sehemu moja kidogo inakuwa changamoto. Na nadhani hiyo ndo sababu kwa nini Tanzania tuna lugha ya taifa.
Ni kweli, ni kweli. Inaweza ikawa ni faida, inaweza ikawa pia ni hasara, lakini kama nilivyosema tuna zawadi, tuna lugha nyingi. Hizo tunaweza tukazifanya, tunaweza ikachaguliwa lugha ambayo inaweza ikatumika kwenye hizi madarasa ya chini. Kwa mfano, mifano ipo kwa nchi za wenzetu, hata hapa Afrika, nchi za wenzetu wanatumia lugha zao katika level fulani, hadi wakifika level fulani wanatumia. Yaani unaruhusiwa utumie lugha yako wewe ya nyumbani hadi ukifika labda darasa la 4 au la 3. Wanafanya hivyo Uganda, wanatumia Luganda, na Wakenya pia wanazo lugha zao wanazitumia kuanzia mwanzo huku unavyoanza primary school, nursery, ukaja primary school unatumia lugha yako. Sasa tunaweza tukafanya hivyo pia, halafu mwanafunzi kadri anavyoenda mbele anakuwa anapewa pia lugha nyingine ambayo anaweza kaitumia, mfano Kiswahili.
Kuna kusahau lakini dokta.
Yani ile yes, unaweza ukasahau, lakini lugha yako ina hazina nyingi sana.
Kabisa.
Yani wewe jinsi ulivyo, kama mwenyewe umeshaisema, utambulisho wako ni lugha yako. Sasa lugha yako inabeba vitu vingi sana. Inabeba vitu vingi sana vinavyohusiana na mambo ya madawa, inavyohusiana na mambo ya utamaduni mbalimbali, vyakula, muziki na kila aina ya kitu kinachokuhusu wewe na utambulisho wako kwamba wewe ni nani. Ndio maana tunasema mimi Meru, mimi Mkaguru, mimi Mhehe. Ni sawa eh? Kwa hiyo tunachoweza kufanya, turuhusu hizi lugha ili zisife, ziendelee kutumika huku chini. Halafu kadi tunavyopanda tunaleta sasa Kiswahili labda kuanzia darasa la 4 la 5, halafu baadaye tena tunaenda hizo lugha za kimataifa, English sekondari na kuendelea mpaka vyuo vikuu. Tusiache kabisa hizi lugha zetu zikafa.
Dr. Elizabeth, asante sana. Naona mtayarishaji wetu wa kipindi na msimamizi wa matangazo ameshatusimamia pale kuashiria kwamba muda umeisha, lakini tungependa sana kuwa na mjadala mrefu kuhusiana na masuala ya lugha, kwa sababu najua kila mmoja ana kitu chake anachopenda, kila mmoja mwamba ngoma lazima avutie ngozi kwake, sio?
Ndio. Naam. Kwake.
Crown Media.
Na
Crown Media. Hapa ni nyumbani.